Yeah, good.
Kama kawa.
Kama kawa.
Umepoa sana na staili yako hii ya kupoa mzee ndo tunaiona kwenye muziki. Unataka kusema kwamba muziki wako na maisha yako yalivyo binafsi ndivyo ulivyo,
Yeah, mi ndo lifestyle yangu hii. Yani hata ukiniona maskani nimetulia na wana, sina makuu. Yani mi ni mtu fulani hivi ambaye yani nipo, yani niseme, yani sijui nikwambie, yani ndo nipo hivi.
kwamba ni mtu fulani wa kupoa tu muda wote?
Yeah, yani sinaga ile oa nini, hapana, mimi ni wa cool down sana yani. Mpaka maskani waga wanashangaa. Kwanza nakumbukaga kipindi ile naishi na brother Numzi wa pale Last Born, nilikuwaga mtu fulani hivi ambaye wa kupoa sana, mpaka ananiuliza, "Ndugu wangu vipi, mbona wewe ni mtu fulani hivi wa kupoa sana?" Hao wakina Nite Boshen, wakina nani wananiona, "Huyu dogo vipi?" Lakini najitahidigi sana kuwa kama wao, lakini nashindwa kuiga ile tabia, yani ile ya kuwa changamkeni sana, nashindwa mpaka waga najiuliza kwa nini, lakini waga natamani sana, lakini waga siwezi. Yeah.
Hongera sana pia, tumesikiliza ngoma yako ya Sawa, ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa YouTube, tukizungumzia na sehemu zingine kadhalika. Tunataka tufahamu labda kabla ya kuiona pale YouTube sawa sawa, au kuiona kwenye media mbalimbali video yako kuchezwa, tunataka tujue kabla ya video kuchezwa ilikuwaje ile ngoma, uandaaji wake kwanza mpaka pale ambapo imefikia vile.
Uandaji wa ile ngoma, the first time kwanza nakutana na producer Da Crazy, nikamwambia Da Crazy, makile ngoma kwanza imefanywa na maproducers wawili. Amfanya Da Crazy amegonga beat na akaingiza vocal, afu amekuja kumalizia Mkwizu Dundo beat, Mkwizu amekuja kumalizia mixing. Kwa ile nimetulia nikasema, Da Crazy, kuna ngoma fulani hivi ya slow sana ya mapenzi ya kuumizwa, nataka niifanye mwanangu. Akanambia, "Fresh Shay Music, imba." Nikaimba, akagonga frame, nikaanza kulipenda. Make hii ngoma kabla sijagongewa beat niliandika ubeti kidogo nusu. Nikaimba, nikaendelea, nikaona nazidi kuendelea vizuri zaidi. Hata mwenyewe ninavyoimba napenda. Tukairekodi, tukaingiza hizo vocal. Akasema, "Mwanangu, hii ngoma ya kwenda sana." Nikamwambia, "Kweli?" Yeah. Akasema, "Poa." Akaja producer Mkwizu, akaisikia ile ngoma, akaniambia, "Mwanangu Shay, ngoma umefanya, ngoma ya kwenda sana." Nikamwambia, breathing. Ile tumekaa, akaja sasa mwenye studio sasa ambaye ni bosi wa pale, akaisikiliza ile ngoma. Akaniambia, "Hii ngoma kapita Shay, eh?" Akasema, "Ya, kapita Shay." Akasema, "Hii ngoma inabidi tuifanyie kitu, tufanyie jambo. Inabidi hata ikiwezekana tuishoot iende, ingie mtaani." Akasema, "Blessings." Hapo nimekaa hapo. Kwa sababu hii ndio video yangu ya kwanza kushoot. Sasa nimekaa sijawahi kushoot hata video. Na nimeshoot video za watu tu. Kuna ngoma ya Den Star FT Shay Music inaitwa Only You, ndo nimeshoot ile. Sasa ile kama ngoma yangu ya kwanza official. Akasema, Akatokea director akaisikiliza ile kazi. Akasema, huyu nani? Shay Music? Eh? Yeah. Inabidi mwanangu tuanze kupanga ratiba za kuanza kushoot video. Akasema fresh. Ile tumeenda tumeenda tumerudi, tukaanza kutafuta location, tukapata, tukatafuta watu, tukapata, tukaanza kazi. Ngoma ikaisha. Akasema, hapa michakato inaanza vipi kuanza kuitoa? Tukapanga michakato hivi hivi na hivi na hivi, ngoma ikaja kutoka, ikaingia mtaani. Mapokezi yakawa makubwa sana. Shtuka. Kila mtu anayesikia ngoma kali. Nikipita mtaani ngoma kali. Kwa sababu hii ngoma nimefanyia mkoani, nimefanyia Makambako. Makambako ndo home, ile Mbula ndo home. Kwa hiyo nimefanyia kwa kila nikipita nasikia Shay Music, Shay Music, Shay. Nikasema hii ngoma imekuwa kubwa sana. Na ukiangalia na ile collab nilofanya na yenyewe ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo huyu dogo sasa anakuja sana, anakuja sana. Nikasema, Mungu ana bless. Nikasema fresh. Nikasema ngoja niingie mjini. Nikaingia mjini. Nikafanya interviews mbalimbali, kila nakwenda watu wana bless. Wananiambia, dogo kaza msuli, dogo fanya hivi. Namshukuru Mungu, ngoma imeenda sana na mapokezi makubwa sana, watu wananisupport na nimeanza kupata watu ambao tofauti tofauti, yani ambao walikuwa wanifahamu sasa hivi wanaanza kunifahamu. Kwa sababu naona kila nikipita mtaani baadhi ya sehemu naona ngoma inapigwa, kwa sababu nilikuwa nimepita, ilikuwa jana usiku nimepita pale ila Buguruni Sheli, kuna sehemu fulani kuna library fulani kama watu wanne watano hivi nimeona wanapiga ile ngoma. Na sijaipeleka, na nikashangaa sana, nikasema, Jaka please. Kwa sababu kuna mimi navotoaga kazi huwaga nawashirikisha na watu mbalimbali ambao wa huku town. Nikasema, watu wameshare ile ngoma imeenda na watu wameanza kuielewa, wameichukua. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana, ngoma ya Shay Music saa inaenda sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
That's good, that's good. Tukija kuitambua tasnia ya muziki sawa sawa, kuna vijana wengi sana ambao wanafanya muziki kama wewe ambao wanafanya vizuri, tunatambua kama kina Mbosso, Lava Lava, na wengi sana kina Kayumba na kadhalika, kina Malio, au sio bana eh?
Wewe ni mara ya kwanza kabisa kuingia kwenye tasnia hii ya muziki, sawa sawa. Sasa tumeanza kuipokea video yako ya Sawa. Inakupa urahisi gani labda ukianza kuiangalia sasa game? Inakupa ugumu gani na urahisi gani labda ukiangalia game hili ulivyolipokea pia na watu ambao vile vile ambao wamesha kutangulia kwenye muziki pia? Hilo unaitazamaje?
Kwanza muziki ninavyoutazama au nilivyokuwa nautazama mpaka nimefika hapa, muziki unahitaji kitu fulani kinaitwa ubunifu. Ukiwa mbunifu afu una hasira na kitu unachokifanya, kila kukicha wewe unawaza kitu kipya, unapata watu. Lakini ukiwa unafanya tu ili mradi unafanya na kwa pia yake Mungu upate watu na uwezo kufika sehemu unapopataka. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, na usiangalie watu wapo wangapi wanaofanya muziki. Usiangalie ile idadi ya watu, kwa sababu muziki ni kama biashara ya nyanya hivi sokoni. Ukiingia sokoni pale unaona magenge ya nyanya zaidi ya 4000, lakini kila mtu pale ana riziki yake. Kwa hiyo kila mtu ana riziki yake. Marioo ana riziki yake, Shay Music ana riziki yake, Denstar ana riziki yake, Adadi ana riziki yake, kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo mimi ninavyoingia kwenye muziki nikasema hapa cha kwanza inabidi nianze kuwa mbunifu, afu nijifue sana, mtu atakavyonisikiliza awe ana hamu ya kunisikiliza mara ya pili. Kwa hiyo wingi wa watu katika tasnia ya muziki na lengo letu kwanza ni moja. Hiyo mimi hainipi shida sana, lakini kikubwa tu kuwa mbunifu, afu na imani Mungu anagawa riziki mafungu, yani kila mtu ana fungu lake. Leo atakuja mtu fulani atakuwa na watu wake. Afu na chengine watu ambacho hawajui kusema mashabiki ni wale wale, tunabadilishana tu. Shabiki anayemkubali Mbosso ndio huyo huyo anayemkubali Shay Music. Shabiki anayemkubali Alikiba ndio huyo huyo anayemkubali Shay Music. Kwa hiyo mashabiki ni wale wale, ni jinsi wewe utaziteka hisia zao vipi. Kwa hiyo wingi wa watu huwa haina shida. Kikubwa wewe, shida inaanzia kwa msanii. Inaanzia vipi? Kutokuwa mbunifu, afu kutofanya kazi ile kwa hasira. Kwa sababu mimi nafanya muziki na hasira nao, yani nafanya muziki kwa hasira. Yani sifanyi ile kwa sababu mtu fulani anione, nafanya muziki kwa ajili ya hasira, kwa sababu yani nikiangalia nyuma watu wanaoniangalia, watu ni kibao sana. Kwa nini nikisema nifanye muziki lele mama, sitafika ile sehemu ninayotaka. Kwa hiyo nafanya yani kwa hasira mno. Yeah.
Kuna mtu labda yote ambao unamtazama kwenye muziki, unafanya muziki ukiamini kwamba lazima mimi nitafika kwa yule ambaye amefika sasa?
Kwa Tanzania uongo zambi. Kwa Tanzania lazima jicho lianguke kwa Diamond Platnumz. Kuna watu kama watatu hivi ambao Tanzania lazima uangalie. Kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba na kuna Harmonize saizi naye anakuja. Kwa hiyo watu lazima uangalie. Afu siku zote nataka kuwakumbusha watu, yani usichukie mafanikio ya mtu, yani usimchukie mtu kwa sababu anaenda. Bali inabidi wewe sasa uanze kuangalia amepita vipi mpaka amefika pale ili nawe ufike, kwa sababu chuki hazijengi. Kwa hiyo mimi waga naangalia wale, afu na waga yani sinaga utimu, yani kusema mimi ninajiweka huko no. Mimi nisikuficha, mimi napenda muziki mzuri. Kwa hiyo mtu yote anaimba muziki mzuri lazima mimi niwe shabiki yake. Kwa hiyo waga naangalia mpaka yule fulani kafika pale amefanyeje. Kwa hiyo naanza kufuatilia lifestyle yake ya nyuma, alipita humu, alipita humu, alipita humu, na mimi niende. Lakini ukizidisha chuki kusema mimi simpendi mtu fulani, yeye kule hakufahamu na hajui kama kuna fulani, hajui kama unamchukia, hata ukimuonesha dhahiri yeye anazidi. Yani maana ukiona maadui wengi na ndo unazidisha hasira ya kupiga hatua mbele. Kwa hiyo mimi huwaga naangalia katika hao wasanii wanaofanya vizuri, wanaangalia mpaka amefika pale amefanya nini ili na mimi nifike pale. Ukichukia, ukiona roho ya kukunja, unabaki hapo hapo ulipo. Kwa hiyo inabidi ujifunze kwa mtu aliyefanikiwa. Kwa hiyo mimi yeyote mtu anayefanya vizuri huwaga napenda sana kujifunza njia zake alizopita mpaka amefika pale, lakini sijai kuweka chuki. Kwa hiyo mimi yani ndio hivyo, naangalia sana mtu aliyefanikiwa afu kisha ndo nipite zile njia alizopita kisha na mimi nifike pale. Ya, kwa hiyo mimi naangalia mtu yote anayefanya vizuri.
Umetaja timu tatu kwenye muziki. Umemzungumzia Alikiba, umemzungumzia Harmonize, lakini pia umemzungumzia Diamond Platnumz. Kuna yoyote ambaye labda akajitokeza hapa akasema sasa nataka kusaini kwenye lebo, upande gani ambao unahisi unaweza kaangukia hapo?
Kwa sababu wote njia yetu ni moja. Ukiangalia kwa Alikiba, ukiangalia kwa Harmonize, ukiangalia kwa Diamond Platnumz, wote hao wana timu. Na mimi na imani timu yoyote utakaenda pale ni sahihi. Kwa hiyo yoyote mimi nitakayochagua pale papo kwa hapo, kwa sababu hivi vitu waga vinakujaga, yani mfano yani inakuja kama surprise. Kwa hiyo popote patapodondokea mimi ni hapo hapo yani. Mimi sio mtu wa kushoto, kulia, mashariki, sijui nini. Popote pale that is good. Kikubwa tu muziki wangu uende, wanisupport kwa nguvu. Yeah.
Sina ile utimu, Harmonize simtaki, au Diamond simtaki, Alikiba simtaki, hapana. Mimi popote pale, kikubwa safari yangu ya mziki au ndoto zangu ziende pale ninapopataka. Yeah.
Tunamtazama sasa hivi Diamond Platnumz, tunamtazama sasa katika tunzo za BET. Kama msanii labda wewe unazungumziaje hili swala?
Yeah, katika hizi tuzo, cha kwanza mimi namtazama Diamond Platnumz kwa jicho la tatu kusema hizi tuzo anaweza akachukua. Sio anaweza, anachukua kwanza. Diamond Platnumz anachukua hizi tuzo kwa sababu ukizungumzia Afrika Mashariki, Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye anatuwakilisha sana. Kwanza sio Afrika Mashariki, Afrika kiujumla. Afu na mbele ya Diamond Platnumz ndio kuna wasanii wengine nyuma. Umeona? Kwa hiyo Diamond Platnumz anachukua hizi tuzo kwa sababu cha kwanza, moja, mpambanaji. Mbili, japo anamwekea figisu sana, lakini ndio maana back kama una kumbukumbu, ukiwa unawekewa figisu sana unakuwa una roho sana kukazana kusema ngoja nionyeshe mimi nani. Tatu, jamaa anadili na mambo yake. Yaani ukimkunjia hana time na wewe. Ukimsema vibaya hana time na wewe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe huwa anaangalia, mja wangu anapambana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa hamtupi mja wake. Kwa hiyo kuhusu hizi tuzo hizi anazowania Diamond Platnumz anachukua. Yaani mimi namwombea na kula kwanza nimeshampigia kusema hizi tuzo anachukua, kwa sababu akichukua yeye haiwakilishi WCB, anawakilisha Tanzania. Kwa hiyo mwenyewe ni Mtanzania, kwa hiyo lazima uthamini kitu cha nyumbani. Wewe unakuta mtu na akili zake timamu anampigia kula mtu wa Nigeria. Asa yule wa Nigeria akichukua kula wa Nigeria hata hakufahamu, hata hakujui wewe nani. Lakini Diamond Platnumz anajua huyu aliyenipigia kula ni Mtanzania mwenzangu. Kwa hiyo kuhusu Diamond habari za hizo tuzo, mimi namuombea afu na imani kusema hizo tuzo anachukua. Yeah.
Hapa nyumbani kwetu tumeona kuna utimu sana wa muziki, sawa sawa, hapa tukizungumzia Tanzania. Pengine hili nalo limekuwa ni tatizo sana hasa kutoa support katika swala hili la Diamond kuweza kunyang'anyira tunzo sawa sawa za BET. Pengine labda huu tofauti wa muziki, mzee wangu, wewe unauzungumziaje?
Timu kwanza waga mnavyounda timu, yani huku kuna timu hii na hii, kunakuwa kuna mambo mawili, kuna faida na hasara. Yani kuna hasi na chanya. Kwa hiyo kuna wakati mnapata faida na kuna wakati mnapata hasara. Hasara ndio zinazokuja. Kuna mtu mnaweka timu ili mfanye biashara, lakini kuna shabiki mwingine haelewi kama nyinyi mnafanya hivyo, yeye anaweka ile zaidi. Ndio maana yani ni kama Simba na Yanga. Umeona? Mfano Simba akienda kushiriki huko ili achukue kombe alirudishe Tanzania, kuna mtu yeye yuko Yanga anasema we nani amshabikie Simba. Kwa hiyo utakuta mtu yeye labda timu Konde Gang anasema we nani ampigie kura Diamond Platnumz, anasahau kusema ile inafanya inatupatia heshima sisi sote wa Tanzania.
Tunatamani sana kujua pia ukaribu wako na Nuh Mziwanda ukoje?
Yeah. Wengi huwa wananiuliza sana hilo swali. Kwanza mimi natoka Ilembula ambayo yuko mkoa wa Njombe. Esi Njombe unajua ambako ilikuwa Iringa ikakatwa ikawa mkoa wa Njombe. Brother Nuh yule pale ni ndugu yangu. Yaani katika ule mzunguko wa familia na yeye ni moja kati ya ndugu zetu. Kwa hiyo Nuh mimi yule moja tunatoka sehemu moja, mbili ni brother ambaye nimeishi naye kwa muda fulani hivi pale Last Born. Baada hapo mwenyewe nikaanza movement zangu. Umeona, kwa sababu kuna sehemu ukishaenda unajifunza baadhi ya vitu, inabidi usogee mbele. Kwa yule ni brother. Umeona? Naye anajua kusema Shay Music ni mdogo wangu. Kwa hiyo japo kwa saizi yani ile sio kusema tupo naye hivi sana, hapana, kwa sababu usimtegemee mtu sana. Brother brother. Afu na usimforce mtu akusaidie. Kwa hiyo mtu mpaka amue mwenyewe. Yani kusema sasa saizi nataka nimsaidie Shay Music. Anakupiga push. Ndio maana mimi waga simlilii sana. Blaza blaza. Japo nilikuwaga na hizo ile naanza back sana kana kipindi niko school. Blaza naomba nipige company, akasema mdogo wangu soma tu. Muziki mgumu. Akasema sasa ningefikia muziki mgumu kwa nini anafanya? Mimi nikaingia. Ndio maana hata zile support sana hazipo sana. Kila mtu anafanya game kivyake. Yaani kama ukiangalia Rich Mavoko na Tin White hivi. Kila mtu anapiga harakati zake. Kwa hiyo na mwenyewe yeye anapiga issue zake na mimi napiga issue zake. Tukija kukutana tumejaa kwenye muziki ya brother. Respect yako na mimi respect yangu. Fresh. Ndio tunaishi hivyo. Lakini Nuh Mziwanda ni brother yangu. First tunatoka sehemu moja Ilembula huko Njombe. Wanaofahamu Njombe, naposema Njombe watu wanajua ni wale watu wa Kamwene.
Kwa ndo tunatoka huko. Umeona, yule ni ambaye yupo ndani ya familia yetu. Kwa ni brother.
That's good. Pengine labda ukaribu wenu unaweza ukatupa majibu juu ya haya ambayo huwa tunayafikiria zaidi. Hapa katikati tumeona katika Instagram ya Nuh Mziwanda, sawa sawa bana, eh? Tumeona posti ambazo amekuwa akiziposti zikimzungumzia mwanadada Shilole. Ni moja kati ya wanadada ambao tulianza before kuwatambua katika kiwanda cha tasnia films nchini Tanzania, lakini pia sasa hivi tunamtambua kabisa katika kiwanda cha muziki pia. Tunafahamu kwamba alikuwa kuna mahusiano, lakini mahusiano yao wakaenda wakaja wakaachana. Shilole sasa hivi yuko na mtu mwingine na Nuh akawa na harakati zake zingine, lakini hapa katikati bana tumeona skendo ambazo kidogo zimekuwa zikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii nini, na zile posti ambazo zimekuwa zikijieleza za Nuh Mziwanda kuhitaji kurudiana, kurudisha labda mahusiano yake na Shilole, na wakati tunatambua sasa hivi Shilole ni mke wa mtu kwa sasa. Pengine labda hilo swala utakuwa umeliona na unalizungumziaje kwa nafasi yako? Pengine labda kuna nafasi ambayo ulishapata kukaa na Nuh Mziwanda pia mkalizungumzia hili ama inakuwaje?
Kuhusu mahusiano yake kwanza huwaga nishirikishi. Afu na siku zote mimi naonaga kama mahusiano ya mtu akiamua kitu kuhusu mahusiano usimuingilie brother. Kwa sababu unaweza mfano ukasema Shay Music ameachana na mpenzi wake, afu ukaliweka wazi ukatangaza, afu kesho kutwa wakarudiana, unaonekana mnafiki. Kwa hiyo yeye mahusiano yake kama ndo anaendesha hivyo sasa hizi ndo amefikia, nimeona posti zake, kama ndo amefikia huko yeye na Mungu wake. Kwa hiyo yeye atacheki yeye, kwa sababu yeye mpaka anafanya vile kuna kitu labda yeye anakitarget mbeleni. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumza lolote kuhusu mahusiano yake na Shilole kwa sasa hivi. Japo interviews nyingi sana anazoenda huaga wanamuuliza swali hilo na majibu yake yanakuwaga tofauti tofauti. Kwa kama kwa saizi ameamua kufanya hivyo, na nimeona posti nyingi watu wanamjia juu kama Baba Levo, kuna comment ka comment pale kusema anatafuta kiki nini, na brother Nuh mwenyewe kamjibu kusema kila mtu ana maisha yake hivi hivi na hivi na hivi, mambo kadha wa kadha. Mimi sijajaribu, yani sijasubutu kufanya chochote kile kuhusu hilo hapo swala. Labda ingekuwa swala la muziki, labda anataka tufanye kitu fulani kuhusu muziki, hiyo naweza nikana. Lakini kuhusu mahusiano yake never, siwezi kuingilia kwa sababu toka yeye anaanza kuingia kwenye mahusiano ya watu tofauti tofauti hajawahi kunishirikisha. Umeona, kama mdogo wake hivyo. Kwa hiyo kuhusu hilo swala lake la mahusiano namwachia yeye. Watazamaji wa Tuty TV kusema huu mwanzo nilioanza nao kwa hii nafasi nilofikia, yani inakuja ya juu zaidi, yani ambacho kitu hicho hakijui. Kwa hiyo kikubwa support yao, yani mimi nachoomba kikubwa sana support yao. Support yao vipi? Ambayo kiambatana na mimi kuonesha kweli na nia ya kufanya, na kweli mimi na nia ya kufanya. Kwa hiyo baki inayokuja, yani ngoma inayokuja next nitafanya, yani nitafanya, yani sio nitafanya, nimeshafanya ipo, kikubwa bado tu kuitoa. Kwa hiyo naomba support zenu, mkae mkao kula Shay Music na ngoma nyingine na video nyingine ambayo inakuja. Sina budi kuwashukuru, sina budi kuishukuru Malengo Universe, sina budi kuwashukuru ma producers wanaonifanyia kazi akiwemo Da Crazy, Mkwizu, sina budi kuwashukuru madirector akiwemo D Junior, sina budi kuwashukuru watu kadha wa kadha, kuna Miami Moses, kuna Azman Asman, kuna Shaibu Mpanye, yani watu kibao, yani